Kwa hiyo anapakwa mafuta, anarudi msituni ili kwenda kujiandaa na kuandaliwa kwenda kuwa ni kiongozi ambaye atakuwa ni kiongozi wa matajiri, atakuwa ni kiongozi wa masikini. Mungu anakuandaa kuwa mtumishi ambaye utaweza kukopi kwenye mazingira yote. Na ndio maana Musa anakulia kwenye familia ya kifalme ya Farao. Anakuwa kwenye mazingira ya kifalme, anakula vyakula vya kifalme, kila kitu anafanya kwa kifalme. Lakini wakati wa Mungu wa kuwakomboa wana wa Israeli unapofika, anamtoa, anamrudisha msituni kule ili aende akajifunze what it takes to get there. Kwa sijui kama kuna mtu fulani anaelewa. Kwa hiyo usilalamike kwenye eneo ambalo watu hawakuoni, kwenye eneo ambalo watu hawakupongezi wala hawakupigii makofi, lakini jua kwa wakati wa Mungu utatoka. Nasema kwa wakati wa Mungu utatoka. Kwa wakati wa Mungu utatoka. Angalia sasa jambo linalotokea wakati namalizia kwenye sura ya 17. Anatoka Daudi, anaenda, na anapofika pale, ukisoma Biblia inapomuelezea, in fact ukisoma Sauli anapomwelezea Goliati, anamuelezea kama ni shujaa. Sio kama unaelewa? Anasema mtu huyu ni shujaa, amekuwa akipigana vita toka udogo wake. Sasa angalia, nishike vizuri. Kiwango cha maandalizi ulichonacho ndicho kitakachoamua kiwango cha ukubwa wa ushindi utakaobeba kwenye maisha yako. Sio kama kuna mtu fulani ananielewa. Kiwango cha maandalizi, ukubwa wa maandalizi. Kwa hiyo unapozidi kuona vita yako inakuwa kubwa kwenye hicho unachokifanya, unatakiwa kuelewa destiny yako iliyoko mbele yako ni kubwa pia. Kwa hiyo usiangalie ukubwa wa vita, angalia ukubwa wa kitu kilichoko mbele. Nasema usiangalie ukubwa wa vita inayokufesi, angalia ukubwa wa hatima Mungu ameiweka mbele yako. Yaani kinachotokea maana yake Mungu anapokuweka kwenye position ya kukuminya. Kuna watu wanasema ninatamani kuwa na mafuta, ila mafuta hayatatokea mpaka umeminywa. Mtu fulani nielewe. Kwa hiyo lazima uminywe, na unapominywa ni maumivu. Hey, ish. Ukiminywa ni maumivu mwanangu. Yaani huwezi ukawa unaminywa afu unacheka ha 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 ha. Hapana, ukiminywa ni maumivu. Kwa hiyo kwenye yale maumivu ya kuminywa, ninachokushauri mtu wa Mungu, usiangalie situation, usiangalie maumivu, angalia ahadi ya Mungu mbele iliyoko mbele. Ukiangalia ahadi ya Mungu, haijalishi utaminywa kiasi gani, lakini kuna mahali utakuwa unang'ang'ana, lazima nifike. Watu ambao wanajua ahadi ya Mungu iliyoko mbele yao, hata wakiwa wanaminywa, hatupigi kelele mbele ya watu, hatutoi machozi mbele ya adui, tunalia ndani. Lakini kesho ikifika, hakuna mtu ambaye atakukataa kwa jina la Yesu, kwa sababu ile experience ya kuminywa imekupa nguvu ya kuvumilia. Ile nguvu ya kuvumilia inakupa nafasi, na nafasi hiyo inakutambulisha kwa kila mtu, na hakuna mtu atakukataa ukitoka kwenye eneo la maumivu kwa jina la Yesu Kristo. Mimi ninakuombea Mungu akupe neema ya kuvumilia kwenye hicho kibano ulichonacho, sijui ni kipi, lakini Mungu akupe neema ya kuvumilia utoke kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa mawasiliano zaidi kwa ajili ya ushauri ama ili kupata nakala za vitabu, audio CD, DVDs na mafundisho mengine ya Fred Msungu, tafadhali piga simu namba 0653318117. Waweza kutembelea ukurasa wa Facebook kupitia Fred D Msungu au Pure Mission TZ, Instagram Fred Msungu the Minister, email fredmsungu@gmail.com.